Chekechea anafaidi nyie. Siku zote kumbe alikuwa wapi mimi kunielekeza haya mambo? Amekuja kwa kuchelewa, lakini ni raha. Ile siku nilikuwa namuogopa, lakini nakaja kugundua uchawi raha jamani. Yaani mtu fyu, mara umetokea huku, fyu, mara umetokea kule. Yaani siku nataka niende Ulaya, fyu, hadi kwa wazungu. Yaani wazungu watanikoma, watakuja kuniona, sijui Kiingereza, sijui nini, lakini ipo siku watakuja kuniona wazungu huko. Hamna cha passport, watu wanahangaika na passport, lakini mimi naenda tu. Yaani alafu nimekumbuka siku nataka Iringa. Nye, uhayu mnono nye. Naenda Iringa nakwambia kufika pale fyu. Asubuhi tu watu kamwene, kamwene, hawajui nimeendaje. Sasa ngoja niende nikamfuate, nimsumbue sumbue, hata kama nikikutana na kazi tuingie chumbani anifundishe, anielekeze mpaka mambo niyajue vizuri.
Ehe, shoga yangu hapo ndo nakaa na shemeji.
Nakaa na shemeji wapi? Hapa kwetu. Yeye anakaa kwao, mimi nakaa hapa kwetu. Kuna watoto zangu wawili hapo, nimekuja hapa kwetu kuja kukaa.
Kama kawaida yako. Watoto wawili.
Na watoto wawili mapacha.
Mtu nimekaa kama ng'ombe.
Wewe kwa kweli unalia mayai, unalia chips sijui. Endelea kula hivyo hivyo.
Basi.
Sio basi, yote niambia kwa mimi napanga matofali.
Sina nijua mwenye kipindi nipo shuleni vile vile naogopa ogopa.
Na niambie mambo mengine.
Ipo na haraka hapa kwa maana kuna shemeji yako mpya huko ndani.
We, usiniambie.
Serembeshe.
Eh? Kana kuona.
Mapenzi ya kitanga. Kwa hapa nataka nikampikia hapa ikambadikie na maji. Sinajua penzi za kitanga. Hatinaga mambo madogo.
Kana kuona.
Akiingia mtu patoki kirahisi. Sieliki nini sinajua.
Kana waona vile. Hongera mwenzangu.
Kubembeleza ndoa shoga yangu. Unajua ndoa zenyewe hizi tupambane ndo tuzipate.
Hongereni na ndoa zenu.
Haya bwana, mimi naenda.
Na ukienda utafuta hata na yoyote hata mmoja wewe umlete. Na mimi kidogo hata.
Subutu.
Kwanza na nianze na wewe kitunguu. Je, mama yako alikupa kutafuta hai hai, wewe na mkali mmeenda wapi?
Eh, ya kuhusu mambo ya familia yangu.
Eh, bwana ngoja tena.
Ehe, nye nimekumbuka. Yaani hapa tumekaa tu. Tumekaa hapa, yaani tumeagizwa fimbo na mamkani nyingi, nyie mnaita fimbo moja moja. Jamani, kesho kitatulamba sisi. He.
Tuache na mambo ya makopani.
Jamani. Ehe, kwanza Vipi kuhusu chekechea kujikojolea, ni kweli?
Sio kikojozi tu, manake lisuka tutokea na panga.
Panga? Chekechea toka na panga? Ah, basi tuondokeni.
Nye subirieni kwanza. Mnataka muondoke mwende wapi? Na vipi kuhusu mwenzetu Kibajaji? Maana tangia ile siku alipotapika pale damu, hatujui hata taarifa yake. Hapa tuondokeni wote, tena kina Kibajaji tukajue anaendeleaje. Ah, tuondokeni.
Ndugu wangu. Yaani yule Madam Tunu yule anavyokumbatia wale panya. Yaani angekuwa anajua kama nimesiwa peni wale watoto wale. Sasa ni mwazamizi.
Kwanza tuachane na ndugu wangu, kilichoniponza siku zile kupita njia ya kule babani kule bondeni. Bwana, kilichonikuta. Wachawi. Wachawi ndugu wangu, wachawi mbona pale wanafanya piu wanarudi, piu wanarudi. Nimeona kwa macho yangu hapa mawili.
Miravu wewe. Una macho gani hapo na wachawi?
Haya mawili. Nimewaona hivi wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na kama nabisha yani siku kwanza siku twende kibahatika nikuonyeshe.
Wapi? Yaani kama na mimi ndio nikafungulia miguu.
Kama
Siendi kokote.
Sasa si unaamini jamani, twende tukakuoneshe.
Ndio mwenyewe. Kama ulivyoenda kwa usuri mfuatana ndio mwenyewe, siendi kokote.
Kwanza tuachane na hayo. Yaani moyo ulimgunda wewe.
Sasa ndugu wangu, kabla hata mambo hayajawa makubwa, ni bora tumwambie mjomba. Yatakufika makubwa wewe.
Wewe mwambie mjomba nini? Mjomba wa nini mwambie? Alafu hivi wewe kila siku shangazi unagombana gombana hapa. Haujui unagombana kwa sababu yetu? Kila siku.
Kama kweli.
Ndugu wangu, sasa ninacho cha kushauri. Wewe virago vyetu tuondoke.
Eh?
Tubebe virago vyetu tuondoke.
Tuondoke tunaenda wapi?
Kwani si hatuna nyumba?
Weravu. Yaani tutoke hapo tuende kwa nyumbani.
Ndio, sasa unaogopa nani?
Ila sawa. Lakini sasa hapa shangazi ni mjomba hajaja. Wakituona
Wewe, mimi nimesema hivyo na uhakika na akili zangu. Ndani hawapo, wametoka, mimi nimewaona. Wametoka kwa macho yangu nimewaona. Wametoka. Kwa hapo tufanye haraka haraka tubebe virago vyetu, mabegi, tuondoke nyumbani.
Haya. Twende tukachukue.
Umekubaliana?
Ndio, twende.
Sawa, na naenda kuonyesha.
Ndugu yangu, mambo yanaenda? Basi pande ipi hiyo? Ndugu yangu huwa niko sehemu fulani hivi mwanangu, sasa wewe nataka mwanangu anapata msosi. Hapo mwenyewe yani nilikuwa na plan nini yani ya kupiga simu mwanangu. Oya, yani kuna issue fulani hivi ambayo nilikuwa nataka je nifanye nini yani niwafanyie nini surprise mtaani hapo. Na mtoto mmoja mkali mwanangu nimemchukua pande fulani hivi mwanangu. So poa. Yaani wana na plan nini nifanyie hivyo kusudi nini watambulishe nini mbele yenu kusudi mjue shemeji yenu mwanangu. Sio tena. So poa ndugu yangu. Bonge moja la mtoto mwanangu. Mtoto mmoja hivi white nzuri nyama. Kwa mimi na imani mwanangu nini ni siku hiyo nini niombe dua tu nini na Mungu ajalie tupate afya njema nini. Mimi nitatokea mtaani hapo. Nitafanyaje? Nitawatambulisha shemeji yenu mwanangu. Poa poa kaka, haina noma. Fresh ndugu yangu. Poa poa. Halo boss. Naam. Ah, okay. Sawa. Yeah, okay. Okay boss, haina shida, haina shida boss. Nimekuelewa. Okay boss. Ah, kazi njema. Ah, poa.
Hodi. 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 Bao jambo. Mzima kabisa. Ya. Kidogo kuona wanafunzi wangu kidogo hapa. Asante. Nani kwa mbali bwana, sogea kwa hapa kidogo ili tuzungumze vizuri mwanafunzi wangu, kwa sababu unajua mimi Kibajaji, mimi nimekuja hapa kujua kwa nini shule huji. Maana nimeuliza wanafunzi wenzako pale shuleni, wameniambia kwamba una changamoto, lakini kwa sababu unajua maneno ya kuambiwa sio maneno ya kuyazingatia sana. Kama mimi mwalimu nikaona nije tu moja kwa moja mpaka hapa nyumbani kwenu, kwa sababu napafahamu. Nataka nijue shida nini, sababu ukisema wewe inakuwa ni bora zaidi tofauti nikiambia na watu wengine. Shida nini Kibajaji? Kwani wazazi wako wapo ndani?
Mama katoka yupo, lakini mimi nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa? Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa nimetapika damu.
Kutapika damu?
Eh.
Kivipi yani?
Ni tukopo tu tunacheza rede. Cheza rede. Ida ngatoka damu.
Sasa tatizo kubwa kama hilo la kutapika damu, wazazi wako hapa nyumbani uko peke yako, wazazi wako hawapo hapa. Hii ina maana gani?
Hapana, nilibaki na dada daka na uchota maji ya kuoga.
Okay. Sawa, mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu lengo nimekuja kukuona wewe. Lakini nikategemea nitakuta na wazazi, sawa eh? Lakini kwenye daftari lile ambalo kuna madaftari yenu nyuma kule wanaandika namba ya simu, unajua, si ndio? Basi mama wako akija mpe namba ya simu nitafute. Nina mazungumzo naye mengi juu yako, sawa eh? Sitokaa sana hapa. Sawa Kibajaji. Pole sana. Kidogo kidogo naona kidogo hapa. Kuna kama tunda hii. Nyingine nisaidie nauli. Hii hapo Kibajaji. Itakusaidia, sawa? Sawa, pole sana. Naomba uzingatie mama yako akija naomba nitafute. Sawa Kibajaji? Pole sana Kibajaji.
Hapana, asante.
Bye.
Mke wangu, nataka nikuulize.
Jambo gani? Niambie.
Hivi siku ile ni lipi hasa lililosababisha kuanguka presha? Sina kuuliza wewe mke wangu.
Lipi lililokusababisha hata kuanguka presha?
Unataka kujua mimi kwa nini nimedondoka?
Naam.
Nimedondoka kwa sababu yako.
Mimi.
Wewe ndio sosi kubwa ya kufanya mimi nidondoke na presha. Au unajifanya uelewi? Ha? Yaani mali tuliyoipambania miaka mingi, siku nyingi, unataka kuipoteza hivi hivi? Huku ninaona wewe ni mtu wa aina gani? Ha? Naongea na wewe. Huna cha kuniambia? Sasa nakwambia hivi, yaani katika huu mjengo hapa hutakaa. Unanielewa? Wewe ndio utaenda huko, hapa ukai. Katika huu mjengo hutakaa ng'o.
Natosha nini sasa hivi?
Wadogo, wadogo, simama, simama, tulia, simama hapa. Wadogo, wadogo, simama, simama, simama.
Simama wewe.
Na brother zako wako wapi? Ndimo la mwezela kesho wako wapi?
Boss, unaulizwa wewe.
Wadogo, si unaulizwa wewe? Eh, wako wapi? Ah, muona sasa zarau zake, muona zarau zake. Hii kesi unajua hii.